Lukuvi, waziri mwenye dhamana ya ardhi na maendeleo ya makazi, viongozi wote mliandamana na msafara wa Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa. Nimepewa dakika 2 za kusalimia, na mimi sipendi kuwa mchoyo kwa sababu hawa maprofesa ni rafiki zangu. Nimeweza kupata majibu au maswali ya mtihani ambao mtaulizwa. Ningependa niwaeleze, mkishindwa shauri yenu. Taifa letu sasa linajenga uchumi wa viwanda. Tunajenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Tunachochea vitu viwili, mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Mkishindwa shauri yenu. Maendeleo ya watu yanapimwa kwenye vitu vitatu. Yanapimwa kwa afya, yanapimwa kwa kipato, yanapimwa kwa elimu. Kumbe basi tumeshaingia kwenye uchumi wa viwanda tayari. Angalia afya, hospitali zinazojengwa, ambulance ambazo hatukuzoea kuziona, vituo vya afya, ni maendeleo ya watu. Angalia ule mpango wa elimu bure, lakini ujenzi wa mabweni kwa ajili ya wanaosoma chuo kikuu, lakini pesa nyingi sana zinazotumika kuwadhamini nyie mnaosoma vyumba vikuu. Hayo ndiyo maendeleo ya watu. Lakini maendeleo ya watu yanahusu kipato. Tunazungumzia uchumi wa viwanda uliojumuishi. Maelekezo niliyopewa na Mheshimiwa Rais, yeye hataki kipato cha kati, ile GDP, anataka kipato cha kati kilichogawanyika sawa, uchumi jumuishi. Wewe ukila nundu, mimi nile paja la kuku. Utapata namna gani? Ni kuhakikisha kwamba wewe utafute peke yoyote katika ule mnyororo uweze kushiriki. Kumbe ukiwa mwalimu mzuri, ukafundisha mwanafunzi akafanya kazi shambani, akatumika kiwandani, umetumika kwenye uchumi wa viwanda. Nitarudi tena tuje tuzungumze. Asanteni sana.